Shoprite.
Mkazi wa Sinza B jijini aliyetajwa kwa jina la Frank amekutwa amekufa ndani ya gari, huku sababu kubwa ya kifo chake ikidhaniwa kuwa kukosa hewa baada ya kujifungia milango kwenye gari hiyo. Frank alikutwa na mauti huo ndani ya gari aina ya Toyota Hilux iliyokuwa ikifanyiwa marekebisho kwenye kituo cha Deluxe kilichopo mtaa wa Mashujaa Sinza Kumekucha jijini Dar es Salaam. Baadhi ya mashuhuda waliomfahamu marehemu huyo katika nje kidogo ya kituo hicho kwa kumfanyia marekebisho magari, wakizungumza na Global TV wameeleza kwa uchungu, huku akisema kijana huyo alikuwa mkimya sana, lakini alikuwa na mazoea ya kunywa pombe kupitiliza.
Kwa majina naitwa Nyemo, mimi ni mkazi wa eneo hili Sinza B shina namba 3 na ni mjumbe msaidizi. Kijana aliyefariki ni kijana wetu hapa mtaani. Ni kijana mwadilifu sana. Yaani ni kijana ambaye hamna mtu ambaye amfahamu eneo hili husika. Ni kijana hata ukimtuma kitu cha aina gani ule kijana ni hajui kusema hapana kwa kweli. Sisi ambao ndo maana leo umetuona kwa wingi hapa tumezunguka, yani ametuumiza sana moyo wetu. Yaani mimi mwenyewe juzi nilikutana naye nikamwambia kesho Michael unatakiwa uje kwenye kikao, mkuu wa wilaya anakuja. Akaniambia sawa mama, lakini nahisi kama nitasafiri kama ananitania. Kwa hiyo kijana jamani, leo kusikia kwamba amefariki na amefariki ghafla, yuko ndani ya gari amejifungia, imeniuma na imetuuma sana wakazi wa eneo hili la Sinza B shina namba 3. Yaani kijana ni kijana mwadilifu kweli kweli. Naomba nisiongee mingi, nimeumia, nimeumia kama mzazi, tumeondokewa na nguvu kazi, kijana mdogo sana. Yaani ni kijana mdogo, naomba nirudie mara mbili mara tatu, alikuwa anaendelea yani kutegemewa hata na wazazi na jamii inayomzunguka pia. Kwa hiyo
Unahisi ni kitu labda kimesababisha umauti wake?
mimi kwa utaratibu nilokuja kuuliza hapa eneo husika ambalo amefia marehemu, wanasema aliingia ndani ya gari. Alipoingia kwenye gari sijui akajifungia. Naelekea alijifungia mwenyewe kwenye mazingira labda kulikuwa hamna watu. Sasa mtu mwenye akili timamu labda alivyojiingiza mle ikajiroki na eneo hili labda watu hamna, labda ndo akashindwa kujifungulia mlango, kwa hiyo ikapelekea yeye kumpata umauti, hatuwezi kujua. Kwa hiyo ndo hivyo ilivyotokea.
Kwa jina naitwa Flora Leonard, ni mkazi wa Sinza B na ni mjumbe msaidizi. Tumepata tukio hili muda wa saa 5 asubuhi ya kwamba kuna kijana amejifungia kwenye gari amefariki. Kwa hiyo sisi kama wajumbe ndio tulipochukua hatua ya kukimbia kuja kwenye tukio. Na kwa tulipokuja kushuhudia kwenye gari amejifungia amelala, lakini tayari alikuwa ameshapata umauti. Kwa kusema kweli ni kijana ambaye nilikuwa nampenda, ni kijana aliyekuwa na mtaratibu sana, lakini waliomuona majirani, wakazi wa mtaa huu walisema hiyo siku ya Jumapili walimuona muda wa saa 5 asubuhi, lakini akiwa katika hali ya kulewa sana. Sasa wakasema tulivyomuona tukufuatia naenda wapi? Baada ya hapo waliposema hatukujua ameenda wapi. Sasa na hapa wanasema alikuwepo mlinzi. Sasa mlinzi huyo na ilikuwa ni Jumapili na hawa kwenye hii kaosha wafungui Jumapili. Kwa hiyo hawakujua kama kuna mtu, sababu wanadai kwenye gari vitu vimetolewa, kwa hiyo gari alifanyi kazi na mtu akipita nje huwezi kumuona sababu gari ina vumbi. Kwa hiyo nilipopata taarifa hizi kwa kweli nimesikitika, ila na mimi ninayotoa kusudi langu, tunaomba kuna pombe inaitwa visungula. Tunaomba, yani tunasisitiza hata kwenye mitaa tunaona vijana anakunywa pombe hizo, analewa hata kula hali. Asubuhi asubuhi kwenye maduka kuna pombe inaitwa visungula. Kwa kweli yani hiyo tungeomba angalau serikali yetu ifuatilie kwa karibu, inapoteza nani taifa letu, sababu vijana hawa ndio taifa tunalohitaji baadaye. Na mimi hayo ndio masikitiko yangu, tumeumia sana kama sisi wakazi wa Sinza B.
Okay, kwa ulivyofahamu marehemu alikuwa anafanya shughuli gani?
Marehemu alikuwa yeye anafanya kazi yoyote, labda mtu akimuita na kazi yoyote, labda kulima, labda kwenye bustani, kufagia, kufua nguo. Alikuwa anafanya kazi yoyote tu, labda hata kwenye mambo haya labda ya usafi kwenye majumba humo.
Alikuwa kwa kweli anajituma, alikuwa ni kijana mbaya, alikuwa hataki ajui yani kukataa kwa kweli. Alikuwa ni kijana mtiifu sana, mpole, mnyenyekevu. Kwa hiyo nilipopata habari hizi kwa kweli nimesikitika sana sana.
Naitwa Alphonse Kanuti. Huyu mshikaji ni ndugu yetu na ni jamaa yetu na ni rafiki yetu pia. Jana kutwa nzima tumeshinda naye kuanzia asubuhi, tumemwona asubuhi mpaka saa 5. Saa 5 alivyotoka pale saa 5 ghafla tu ndo hatukumuona mpaka hii leo tumemuona, tukamkuta kumbe kafia kwenye gari. Sasa ndo hapo sijajua da. Huwa tunasikitika sana ndugu yangu. Ndo hivyo ati da.
Labda ulikuwa unatoa ushauri gani kwa vijana ambao labda pengine hawana sehemu maalum za kulala?
Yani kwa vijana tunawashauri rafiki yangu. Yani kuliko yani kama hawana sehemu ya kulala, yani bora akaomba hata mtu akamstiri akapata sehemu ya kulala kuliko uingie kwenye gari, unaenda kulala kwenye gari alafu unakuta vioo vimefungwa, alafu unaingia pia unaenda kufunga vile vioo. Yani ndio hicho tu nakishauri bwana ndugu zangu. Kama ni hivyo jamani, tuwe tunaangalia pia kama una sehemu ya kulala. Naomba unatafuta sehemu, muombe hata jirani yako, hata utalala hata nyuma ya nyumba yake kuliko kuingia kwenye gari ukaenda ukalala alafu ukafunga vioo. Ndio kama hivyo jamani.
Kufuatia tukio hilo, Wasamaria wema walipiga simu polisi ambao walifika na kuufanyia uchunguzi wa awali mwili huo na kisha kwenda kuuhifadhi hospitali ya Taifa Muhimbili kwa hatua zaidi zilizofuata. Kwa mujibu wa polisi hao, taarifa kamili za tukio hilo zitatolewa na Kamanda Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Jumanne Muliro.
Kwa hiyo kijana jamani, leo kusikia kwamba amefariki na amefariki ghafla, yuko ndani ya gari amejifungia, imeniuma na imetuuma sana wakazi wa eneo hili la Sinza B shina namba 3.
Hivyo ndivyo kifo cha Frenki kinavyosikitisha. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Global TV inatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.